Kukuambia Bwana Kitendawili nikiwa hapa Nakuru, wacha mambo ya kuletwa kwa serikali, hata kuongea na wewe hatuna nafasi. Mimi ningetaka niseme kwa niaba ya serikali nikiwa hapa Nakuru, as a government we have said enough is enough. Raila Odinga hatakubaliwa tena under any arrangement again to cause violence, to create deaths, to destroy property. It will not happen. He will not be allowed to do that again. We have a responsibility as a government to protect life and property. Ile takuwa wacha ikue, kwa sababu mtu mmoja hawezi sumbua watu miaka 40, hawezekani. Na sisi tulimwambia Uhuru Kenyatta, alijaribu kutusukumia huyu mzee, tukamwambia huyu mzee hawezi badilika, ni yule yule tunamjua, mtu ya fujo, mtu ya vifo, mtu ya kuharibia biashara za Wakenya, na ndio tulimkataa kwa debe. Sasa anataka kuleta maafa, kuharibu mali ya watu, ati auzie Rais William Ruto na mimi uoga, ati tumuite, ati tugawane serikali, ati akuje kwa serikali yetu, ati anataka mawaziri, ati anataka nini. Ningetaka kukuambia Bwana Kitendawili nikiwa hapa Nakuru, wacha mambo ya kuletwa kwa serikali, hata kuongea na wewe hatuna nafasi. We are busy serving the people of Kenya. Tuko na kazi ya kufanya mabadiliko kwa sekta ya kilimo. Tuko na mambo tunafanya ya kutafuta fertilizer ya kusaidia wakulima. Tuko na mambo tunafanya ya kupigana na pombe haramu na bangi. Na ndio sisi tumesema hatuna nafasi. Na kwa hivyo ningetaka nihakikishie Wakenya, as a government we want now to assure you, tulikuwa tumenyamaza hata tukijua hawezi fanya maandamano ya amani, lakini tukasema vile katiba inasema umekubaliwa kufanya maandamano, wacha afanye tuone. Lakini kama ni hiyo mambo ya kuua watu, sasa wanasema watu watafanya maandamano kila siku, siku 3 kwa wiki, ndio waue watu 30, watu 50. Na mimi nauliza wewe Raila Odinga na yule mwenye wewe ambaye anakupatia pesa, unataka damu kiasi gani ya Wakenya ndio utulie? How much? Our former boss made the mistake. He brought people into government who did not believe in his vision. So wakakuja wakakoroga serikali yake. We cannot make that mistake. And I want to confirm, because some people wanasema, oh, labda president anataka handshake, oh, Riggy G hataki. Let me tell you, President Ruto is even more strict about this handshake nonsense than I am. He cannot accept. The handshake experiment was the worst thing to happen in the politics of this country. And there is no leader who has won an election with a comfortable margin who will be out of his mind to go and bring his opponents to come to his government. That would be making democracy nonsensical. Why do we go for elections? Kama tunaenda uchaguzi, ati wale wameshindwa, ati wanaingizwa ndani. Then iko haja gani ya kusumbua raia? Si tuachane na mambo ya uchaguzi, tuite wazee ya nyumba kumi wagawe viti.
William Ruto, the next president of the Republic of Kenya, you shall have nothing but total support and loyalty from Rigathi Gachagua, because that is the way he has been brought up, to have loyalty.